Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Tito 2:15. Tito 2:15. Na ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili ya kuzungumza na wewe jioni ya leo una kichwa kinachosema usije ukaruhusu ujana wako udharauliwe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, Baba uliye hai, ninakuja mbele zako tena Bwana kwa unyenyekevu mwingi. Bwana, wakati huu ninapolileta neno lako ambalo Bwana umeliweka ndani yangu kwa ajili ya kunena na mkutano huu jioni hii ya leo. Kabidhi Bwana mikononi mwako kila ambaye Bwana ameketi na kusikia na ameandaa moyo wake Bwana ili kupokea neno hili. Naomba Bwana ukambariki, naomba Bwana ukanene naye katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapa, tembea kwa kila moja Bwana, ukawe mwalimu wa kweli katikati ya maisha yake na moyo wake, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba na kushukuru, amen. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia 11 mpaka ule mstari wa 15. Waasa Timotheo mwenyewe binafsi kuhusu huduma yake na maisha yake binafsi. Tunajua Paulo alikuwa ni baba wa kiroho aliyemlea huyu mtu anaitwa Timotheo. Kwa hiyo alifanyika baba. Kama baba alikuwa na muda wa kumwonya mwanaye aliyekuwa anaitwa Timotheo kuhusu mwenendo na maisha yake binafsi, namna yanavyopaswa kuwa kielelezo kama mwana wa ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kusudi la pili la kumwandikia waraka huu ni kumuhimiza Timotheo kulinda usafi wa Injili ya Kristo, ili viwango vyote vya utakatifu visije vikapotoshwa na wapotoshaji. Kusudi la pili, kwa nini anamwandikia? Ni ili kumuhimiza Timotheo aweze kulinda viwango vya utakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Injili isije ikapotoshwa na watu wenye nia mbovu, wenye nia ovu ya kulichafua kanisa. Kwa hiyo anamwambia mwanangu, na kuhimiza ilinde siri ya usafi wa Injili isije ikapotoshwa. Sema kweli, hata kama itagharimu kiasi gani, lakini eleza ukweli wa siri ya Injili. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini la tatu ambalo kusudi la waraka huu kuandikwa ni kumpa Timotheo maelekezo mbalimbali kuhusu kanisa na matatizo ya kanisa lililokuwa Efeso. Maisha ya dhambi huondoa thamani ya ujana wako. Kama ni mkubwa una ndevu, lakini kwa sababu umeshindwa kujiheshimu, umeachilia dhambi ingie kwenye maisha yako, umeruhusu uovu ingie kwenye maisha yako, ndiyo matokeo ya wewe kudharauliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukaruhusu maisha ya dhambi kwenye maisha au dhambi iingilie maisha yako. Na mwenendo Wako ndio sababisho la kudharauliwa. Mwenendo wa maisha yako, tabia za maisha yako ndiyo sababu inayopelekea vijana wengi kudharauliwa. Kama tabia yako sio njema, kama maisha yako hayaonyeshi, hayaaksi ile hali ya utakatifu wa mpendwa, hakuna atakaye kuheshimu. Kwa hiyo tabia na mwenendo wa maisha yako ambayo yanakuwa sio matakatifu, sio ya kumpendeza Mungu, yanaweza kuruhusu ukadharauliwa.
Maisha ya kawaida tu haya na katika maisha ya utumishi wa kiroho. Jamani, Bwana asifiwe.
Unamtumikiaje Mungu katika maisha yako ya kiroho? Lakini okay, nisianzie kwenye maisha ya kiroho. Katika maisha ya kawaida unaishishije? Wakati mwingine tunadharauliwa kwa sababu ya maisha ambayo tunayaishi, maisha ya uvivu. Kijana hajielewi, kijana hajitumi, kijana yupo yupo, hana mwelekeo. Kwa lugha nyingine, vijana wanasema ukimsoma huyu jamaa hasomeki. Kwenye utumishi katika nyumba ya Bwana haueleweki.
Binti hata akikuta hapa pachafu hata hawezi hata kufagia, atakaa anasubiri wenzake waje.
Kwani hujionyeshi? Leo tumekuwa na changamoto hiyo. Tumekuwa na vijana ambao hawajielewi kanisani, tumepata shida kama wachungaji.
Sijui mwenzangu babu Mwangaile, lakini mimi tunapata shida. Tunapata shida.
Kwa uaminifu. Hata ukija hapo naambiwa na mchungaji, huyo binti kwa kweli huyo sina mashaka naye, maana anaeleweka eleweka ya kwamba ni mchapakazi.
Amen. Amen. Amen.
Sio nakuja hapa mchungaji anaanza na kigugumizi, umeomba kweli wewe? Umeomba kweli?
Mara mbili mbili unaulizwa, umeomba kweli? Huyo uliyesema umeomba kweli? Ukiona maswali mengi mengi hivyo, kama mimi nasema ngoja nikaombe kwanza tena, nikienda sirudi tena. Haleluya. Haya maswali swali yananipa nini? Sio yananipa nini tuseme? Yananipa walakini.
Ndugu zangu, tuache vijana kuwa wavivu. Nyumbani mwa Bwana tumika kwa bidii zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Kutokuwa msafi kumefanya ujana wako udharauliwe. Mavazi yasiyo na maadili yamefanya vijana wengi kudharauliwa.
Ajabu ajabu zimetusababisha wapendwa, tudharauliwe na watu, tusiheshimiwe.
Jamani, haleluya. Binti umevaa yani imekucholesha, yani kila kitu, yani imekucholesha kweli. Kinguo kiko kimefanya hivi, ukiinama nani yote. Jamani, si ndio? Jamani, si ndio? Nataka tupone vijana, tuwe vijana ambao tunaheshimiwa.
Maana hali sio nzuri kwa vijana wengi. Wengi kutokuwa wa kweli. Vijana wengi wamekuwa sio wa kweli. Wamewapanga msururu,
Yuko Mkweni, yuko Mwang'ombe, yuko wapi, mwingine yuko wapi, yani umewapanga.
Unasema hawaeleweki hawa vijana, hawa hawaeleweki eleweki hawa. Kwa hiyo nimekaa mkao hawaeleweki hawa. Kwa hiyo
Akinizingua huyu
naachana naye, naenda kwa huyu. Yaani
Lazima tupone.